Shukrani za pekee sana tunazitoa kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuwezesha sekta yetu na kuipa kipaumbele, na ndiyo sasa tunajivuna kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa. Kwa kweli shukrani na pongezi nyingi ziende kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa nafuatilia ziara yake huko Tanga, kila siku alikuwa anagusa sekta ya elimu kwa kufungua miundombinu mbalimbali, kukutana na wanafunzi na wazazi ambao wana represent wadau muhimu katika sekta ya elimu. Kwa hiyo mnaweza kuona katika kazi za serikali, sekta ya elimu pia inabeba jukumu kubwa sana la kutoa huduma kwa Watanzania, na kwa maana hiyo ni jambo ambalo linamgusa kila Mtanzania. Vivyo hivyo rais wetu kwa sababu ya kutambua hivyo ameipa kipaumbele sekta hii. Mkutano wa mwaka wa tathmini ya pamoja ya maendeleo ya sekta ya elimu na umuhimu wake kwa maendeleo ya elimu nchini umeendelea kufanyika kila mwaka tangu mwaka 2008. Mkutano huu hukutanisha wadau mbalimbali wa elimu ambao kwa pamoja tunapitia na kuchambua utekelezaji wa vipaumbele mbalimbali katika sekta ya elimu kwa mwaka husika. Wajumbe tunajadili na kuazimia na kukubaliana kwa pamoja mikakati mbalimbali ya kukabiliana na changamoto zilizobainishwa katika majadiliano ya taarifa za utekelezaji. Lakini pia hii inakuwa ni fursa ya sisi kusherekea mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika sekta ya elimu. Mkutano huu pia hutoa fursa kwa wadau mbalimbali wa elimu kushiriki kikamilifu katika kupanga mipango ya maendeleo ya elimu na programu mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla. Kwa kuzingatia hayo, ni matumaini yangu kuwa wadau wote tunaoshiriki mkutano huu wa mwaka tutatumia fursa hii vizuri sana na kujadili kwa kina mawasilisho yatakayofanyika na kutoa maoni yenye tija katika kuimarisha na kuendeleza elimu hapa nchini. Kama nilivyokwisha eleza awali, kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ni mageuzi katika sekta ya elimu kwa maendeleo endelevu, yaani Transforming Education for Sustainable Development. Kauli mbiu hii inaakisi jitihada na mwelekeo wa serikali katika kuleta mageuzi katika sekta ya elimu na kuifanya elimu kuwa kichocheo cha msingi katika kuleta maendeleo endelevu. Sasa naomba nifafanue kwa ufupi kuhusu umuhimu na uwiano wa kauli mbiu hii na mageuzi ya elimu yanayoendelea kutekelezwa hapa nchini. Mosi, kauli mbiu ya mkutano huu umeiweka elimu nchini Tanzania katika nafasi ya kuchagiza mageuzi ya kijamii na kiuchumi kupitia utekelezaji wa sera iliyoboreshwa na mitaala iliyoboreshwa inayozingatia ujuzi na maarifa katika kukabiliana na changamoto za ulimwengu wa kazi pamoja na kuimarisha ubora na umuhimu wa elimu kwa mahitaji ya jamii na kiuchumi. Sote mtakumbuka kauli mbiu yetu kwa sasa ni elimu na ujuzi ndiyo mpango mzima. Si ndio? Tuirudie kauli mbiu hiyo. Elimu na ujuzi ndiyo mpango mzima. Kwa hiyo mageuzi yaliyopo kwa kweli yanataka kutupeleka kutoa elimu na ujuzi utakaomwezesha Mtanzania kuwa raia wa dunia. Sio raia tu wa Tanzania ambaye atachangia maendeleo katika nchi ya Tanzania, lakini raia ambaye atakuwa na ujuzi na mahiri na maarifa ya kumfanya awe a responsible global citizen. Pili, kauli mbiu hii pia inawianisha mageuzi ya elimu ya Tanzania na ahadi za kimataifa kama vile malengo ya maendeleo endelevu, hususan lile lengo namba 4 juu ya elimu bora. Hivyo nitumie fursa hii kuwaasa kwamba katika majadiliano yetu tujielekeze katika kufanikisha utekelezaji wa kauli mbiu ya mkutano wetu na hata kujielekeza katika kauli mbiu ambayo inabeba sera yetu ya elimu iliyoboreshwa, yaani elimu na ujuzi ndio mpango mzima. Ndugu washiriki, sisi sote ni mashahidi kuwa pamoja na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika sekta ya elimu nchini, bado sekta hii inahitaji kuboreshwa zaidi. Tunahitaji kuboresha ubora wa elimu, tunahitaji kuwa na utoshelevu wa walimu, wakufunzi na wahadhiri, hasa hasa wa sayansi, hisabati, teknolojia na amali. Tunahitaji kuwa na utoshelevu wa miundombinu ya shule na vifaa vya kufundishia na kujifunzia ili kukidhi ongezeko la wanafunzi katika ngazi mbalimbali. Tukiangalia takwimu za sensa zinatuonyesha jinsi jamii yetu ya Watanzania inavyokuwa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu kuendana na ukuaji wa population ya Watanzania. Ni wazi kuwa masuala haya niliyoyataja yanahitaji mwelekeo mpya wa kisera na hata katika utekelezaji wake. Ndiyo maana sasa serikali yetu ilishafanya mapitio ya sera ya elimu na hata mitaala katika ngazi mbalimbali ili kuaddress masuala ambayo nimeyataja hapo juu. Kwa furaha kubwa, naomba pia nitoe taarifa katika mkutano huu kuwa sera yetu ya elimu na mafunzo ambayo imeboreshwa pamoja na mitaala iliyoboreshwa ilizinduliwa rasmi tarehe 1 Februari 2025 na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa jijini Dodoma, ambapo wengi wenu mlishiriki katika tukio hilo. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru nyote kwa namna ambavyo mlishiriki katika maandalizi na mapitio ya sera hiyo, lakini pia mitaala iliyoboreshwa na inayoendelea kuboreshwa. Sera hii ni zao la kazi ya kila mmoja wetu aliyopo hapa. Kwa hiyo naomba sote tujipongeze kwamba tumekuwa na tunda zuri la ushirikiano wetu, na hivyo tumekuwa sasa na sera iliyoboreshwa ambayo imeshazinduliwa rasmi. Napenda niwataarifu pia mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu, yaani ESDP, pia umeshapitishwa na Kamati ya Maendeleo ya Sekta ya Elimu katika kikao chake ambacho kiliketi tarehe 20 Februari 2025. Kwa hiyo tayari tuna sera na tayari tuna mpango wa maendeleo katika sekta ya elimu. Kilichobaki ni sisi kutumia nyenzo hizo kuweza kutekeleza mabadiliko yaliyopendekezwa na hivyo kuongeza ubora na kuongeza ufanisi katika sekta ya elimu. Napenda nitoe salamu za shukurani na pongezi tena kwenu nyote nyie wadau wa elimu kwa kufanikisha kwa kuandikwa kwa historia mpya katika sekta ya elimu. Na narudia tena, ninawashukuru sana wadau wote kwa kufanikisha hili. Pamoja na kazi zilizokushafanyika, Na zinazoendelea kufanyika kuhusu maandalizi ya zana za kuwezesha utekelezaji wa sera ikiwemo miongozo, nyaraka na vile vile mapitio ya sheria na kuweka mifumo mbalimbali ya utekelezaji wa sera hiyo. Nitoe rai kwenu kuwa utekelezaji fanisi wa sera na mitaala unahitaji ushiriki wetu sote kama ambavyo tulifanya wakati wa mapitio ya sera hiyo. Kwa hiyo ninawasihi sasa ni wakati wa kuweka kwa vitendo yale ambayo tumeyaweka katika sera, lakini pia katika miongozo mbalimbali ambayo inaendelea kuandaliwa. Kwa hiyo ninawasihi kwa pamoja tushikane tena mikono ili tuhakikishe kwamba sera hiyo inatekelezwa kwa ufanisi. Na kama mtakumbuka, sera yetu ya elimu inasisitiza ushirikiano na washirika wa maendeleo, sekta binafsi na taasisi za kiraia na za kidini. Basi hima sasa tuunganishe nguvu kwenye ujenzi wa miundombinu ikiwemo madarasa na karakana, upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia ikiwemo vifaa vya mafunzo ya amali na TEHAMA, lakini vile vile kuimarisha Mafunzo Endelevu ya Walimu Kazini, almaarufu kama MEWAKA, ili kufikia ndoto ya nchi ya kuwa na Mtanzania aliyeelimika, mwenye maarifa, stadi na mtizamo chanya utakaomwezesha kuchangia katika kuleta maendeleo endelevu ya taifa na ulimwengu kwa ujumla. Ndugu washiriki, kwa niaba ya waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, baada ya kusema hayo machache, ninayo furaha sasa kutamka kuwa mkutano wa mwaka wa tathmini ya pamoja ya maendeleo ya sekta ya elimu kwa mwaka 2023 2024 umefunguliwa rasmi.